Kuja kwa kamera.
Na mambo ya wajane, waende wakasaidiwa na watu wao. Hao watu tu wanakudrag, wanakuaibisha, wanakuharibu, wanakudrain energy.
Sasa Diana, sasa
Oh, poa sana Rachel, mambo.
Ni mara ngapi Joy hakuwa na nyumba, Joy nyumba yake ilikuwa inanyesha. Joy hakuwa na
Obidan,
Hebu achana na hao watu.
kitanda, hakuwa na TV.
Obidan, hebu tulia kidogo.
Aende akalale chini ya bridge. Huko ndiko type yake wanalalaga.
Huyo dem ameconfirm hakukupea hizo vitu saa yenye ulipatia Anabenta, si yenye ulipewa upatie Joy, si ndio?
Si ndio sisi kwa duka yake.
Ah, hiyo iko sorted. Unaona? So mimi alikuja kwa platform yangu, the last thing nilisema tusiangalie side moja, tuangalie, tungojeni Obidan akuje aongee side yake ndo tujue the way forward. Hivyo ndo nilimaliza hiyo live.
Rachel,
Yeah,
saseni mko aje?
tuko poa.
Na mimi niko poa. Hope hamnionangi sana nikiingia kwa live mingi mingi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yaani after kufanya ile marketing yote, kufanya mtu marketing kwa duka ni sawa tu. Mi hata nimemsamea tu. Ah, mi nimemsamea, haina shida. Mi nimemwachia God tu, ni sawa. Vitu bado ziko kwa duka yake, sijaenda kuchukua. Na ile saa na Benta nilibai. Saa nilipatia na Benta kama gift nilibai.
Obidan, mambo.
Poa sana.
Nasikia ulini attack asubuhi, nikaletewa message nikasema nitakutafuta when I'm done with what I was doing.
Mimi sijafungua, nimefungua live saa hizi, mimi sijafungua live. Nimejaribu kupigia ku clarify hiyo story nilichukua vitu.
Kuna record Malisafi aliplay yenye alikupigia simu. Sasa let's start from the beginning. Juzi Rachel alikuwa live na Eunice na Joy, na mi nikajoin hiyo live juu niliona Eunice ako live, mi sijaiona Eunice akiwa live, sawa?
Yeah.
So I decided to join. Kujoin nikaona ni Rachel ndiye amewa host yeye na Joy. Na kusikiza ilikuwa eti ulipigiwa simu na ushiki simu za kina Joy, sawa? The next thing was ati kuna watch yenye ulipewa ya Joy but haukufikisha. Ulichukua watch, pole Nicole interact. Ulichukua saa ya Joy ndio ukagift Anabenta. Sawa? So I went up before hata hiyo kuna mtu aliandika kwa comment section akasema mi nilikulipa ndio vitu za Joy zisifanye nini, zisimfikie huyo mama wa duka. That was the comment section. That is what made me go up there ni clear the air. Mimi nilipanda nikasema Obidan alinunua watch. Pesa yenye ulinunua nayo watch ilikuwa 2300 na ulikuja kwa shop yangu at 548. Hiyo message ya KCB we still have it. Hiyo ndo kitu nilienda pale juu kuongelelea. Kama kuna mtu alisikia kama nilikuongelelea vibaya hapa, wanaweza comment hapo kwa comment section. I did not talk anything bad about you. I went to clear the air that I'm the one who sold the watch to you. And it's not like ulichukua watch ya Joy ukapeana. Kama nadanganya, comment section iko hapa, wanaweza sema. Nilikutetea sana. Asubuhi when I was going to work, nikapigiwa simu, Bri, Obidan anakuruka online, haukumpea vitu. I'm like, ananiruka aje? Nikamwambia penye niko sahii siwezi shika simu, siwezi ingia live. I'm in someone's office. But I'll get back when I'm done with this. So from wherever I went to, sijaenda hata kwa duka yangu. Nimekuja hapa direct kwa nyumba, ndo nikasema ni kucall. Kwa live ya Malisafi nasikia ulisema eti mimi nilikutafuta sababu ya viewers. Nilikuwa nataka viewership. Nilikuwa nataka unimarketie shop yangu. Obidan, kuna siku nimekuambia unimarketie shop yangu, to be honest. Kama si items zangu zenye huwa nachukua napeana kama donations za children's home, and then out of that ukikuja na mtu mnani market hapo kwa screen, ama si kama nakupea price deduction of the items zenye zinafaa kupelekwa children's home, from that tunapatikana online. Si hivyo ama ni hivyo?
Unajua point yenye iko hapa tu ulisema sijui
No, just jibu and then we go step by step.
unasaidianga watu, wewe unasaidia watu, wewe unasaidia watu.
Tunaongea tugombani. Aya, besides that, nimesaidia watu wangapi hata nyuma ya tent? Ni pesa ngapi nimewahi kukutumia mimi Brit hata hapa without kuleta online ukisaidia watu?
Unaona?
Si ni mingi sana.
You know the point is that I really appreciate, but the problem is that watu wanasema nilichukua zile vitu na sikuchukua, ziko kwa shop. That's where the problem
Aya, wacha sasa tukuje hapo. Siku yenye tulienda live kwa shop yetu, tulimaliza hiyo live ya Joy at 10 usiku. Nakumbuka hata Soja akikuja akisema sahii mumekaa sana, mfunge sasa duka, masaa ya kuuza imeisha.
is.
Tukafunga. Nikakwambia Obidan, sahii ni late, hakuna gari tutapata. Wacha kesho tutapasel hizi vitu za Joy. I remember that point and you told me wacha kwanza to collect other stuffs cause kuna mwenye alijitokezea na kupea stand ya TV, you remember? Na kuna ule mama pia sijui alikuwa anakuitia sijui duvet ama ndo nguo za watoto.
Yeah.
Ukasema utachukua hizo vitu pamoja upeleke na birthday ya Joy, siku yenye mtoto atakuwa na birthday, si ni kweli? Sijakataa hiyo, I remember very well. Na tukaacha vitu kwa duka. But me at the back of my mind, I swear before God, nilijua tulienda na hizo vitu. So unajua Joy akikuja live pale kwa Rachel, I was like, ai, kwani vitu za Joy hazikumfikia na stand ilifika aje? Nikamwambia Rachel, kama Obidan hakufikisha vitu za Joy, nitafuatilia nijue kwa nini hazikufika, na kama zilifika, kama ako nazo alete kwa duka yangu, mi nitalipa mtu wa Bolt. Na kama uko nazo unitumanishie, na kama haziko still, kama ziko kwa stock the same same stuffs we gave out, nita parcel back to who? To Joy. Sasa unaona jana venye nilikutext usiku, sijui ni display your text kwa screen. No guys, si uongo, that is what I'm saying, na niko nayo kwa, how do I put,
Unajua Brita, I really appreciate.
give me a minute, let me just display our messages kwa screen, isikuwe ati Brit anadanganya ama ni nini.
Unajua hata story yenye iko, hata story si hapo, story yenye iko ni ati nilichukua hizo vitu, sijui thermos, viatu, sijui bags. Hizo ndo watu wanasema ulinipea nipeleke, na hizo vitu sikuchukua.
No wait,
That's why ningetaka tu clarify vitu za Joy sikuchukua kwa duka yako, period tu.
I'm coming to that point. Sijakataa, sijakataa. I'm coming to that point. Wacha ni display messages zetu. Mtu ana display aje woi? Tunataka niweke hiyo screenshot hapa juu. How do I put? Eh?
Hata story mob sivyo, nataka tu ambe tu watu vitu za hizo ulipatia tu Joy sikuchukua.
I like working with evidence, isionekane eti na kuwekelea ama unaniekelea.
That's
Nataka tutoke kwa hii platform when you are satisfied and I am satisfied. Sawa. Nita drop tu guys, I will drop but I want to clear the air. Obidan aliacha vitu kwa shop yangu. Na ukikuja kwa shop yangu wenye washaikuja, I have a store at the back. Na hii store inakuanga ya kuwekelea vitu zenye watu wamelipa, zenye watakujia baadaye.
Hata wenye wako Saudi Arabia, they buy goods from our shop. Tunawekea hapo nyuma. Hata Obidan anajua shop yangu. You cannot access my store. Imejaa hivi. And today morning, the first thing tukiingia shop, tuliangalia hizo items tukapata vitu za Joy, and that is why I want to display everything kwa screen muone. Na zimemwendea saa hii, huyo mama konazo. Unaona? Hii issue ya ziko kwa shop imekuja juu Obidan nilimtext jana usiku nikamwambia you are not picking my calls and there's something going online, I want you to clear the air. Inasemekana vitu za Joy uliuza. Sorry, just a minute. Inasemekana vitu za Joy uliuza na nimekuwa nikikupigia simu uclear the air and you are not picking my calls. Kindly treat this matter as urgent. Kama vitu za Joy nilikupatia haujapea Joy, kindly send them back to me, nitalipa Uber. Unasikia? Na kama hauko nazo, I will still send them back to Joy juu zingine bado niko nazo kwa stock. That is what I told Obidan kwa text. Obidan, hujasoma message yangu yote venye ilianza. Nilikutumia messages 6. Umeruka messages zote 4, ukaenda kwa the last message, the fifth message. I'd wish, sijui mbona I'm not able to display the screens hapa. I really want to display that screen kila mtu aone, isionekane eti mimi ni mbaya. And that is why I kept calling you. Nilikupigia mara 4 ukidecline calls zangu. Hiyo saa 6 ya usiku nikapigia Eunice. Nikamwelezea, we have a WhatsApp group. I have sent those messages screenshot kwa WhatsApp group. Wajane wote wako kwa WhatsApp group. Nimewatumia conversation yangu na wewe. Sawa Obidan. So sijui venye naweza display hii guys, simu niambie venye naweza display hizi vitu. I just want to clear up my name.
But haina shida.
Isikuwe eti nimekosea mtu.
Unajua like ni sawa tu.
But as we speak now, Joy amepelekewa vitu zao.
Tulikuwa nataka tu waambie watu unajua like but ambia tu watu sikuwa na hizo vitu. Unajua mimi hata sikuwa niingie live kwa address vitu. Ni vile napigiwa simu na watu Bidandela, the way we know you, wewe vile unasaidia watu, utakaje na vitu za watu.
Obidan, ulikosea. Ulikosea kwa nini? Uliacha hizo vitu kwa shop yangu. To be honest, Mungu Baba mbele ya Mungu Baba. Sikuwa nakumbuka tuliacha hizo vitu kwa shop because it's been long. January leo tuko lini? And I have been calling you, ushikangi simu. Ushiki simu. Si ni kweli? Juzi nilikupigia, hukushika simu. Jana nilikupigia the whole day, you didn't pick my calls. The moment I sent you that message, ndo ulishika simu, ndo sasa ulini text back.
Aya.
I called you 4 times jana usiku saa 4. Still you were declining my calls. Yani ile mtu ana call unakata. Mtu ana call unakata. I wanted you to clarify for me hii point ya tuliacha vitu kwa duka. Unaona? Sasa hivi venye tumeenda shop, the first thing tumeangalia Awilo, venye tulizipack ndio ziko. Tukapiga hadi picha. Niko nazo hapa. I wanted to show, but now I don't know how to show it.
But unajua sasa watu wanajua ati sasa unajua watu mimi jina yangu inaharibika hapa nje ati nilichukua vitu
Obidan mambo. Sasa Obidan,
Yes, it's okay. And that is why I've been calling you na ushiki simu.
nimepeana, nimeiba. Na that's why.
Unajua ungeshika simu ingekuwa easier. Obidan, you know how my shop is full. I have stock coming in day in, day out, day in, day out.
Obidan mambo.
Unajua vizuri.
Poa sana.
Sasa Brit, sasa Diana.
Poa sana Regina.
Sasa Brit, kama ulipeana vitu ni sawa, but again, wewe mwenyewe there is no way vitu zingetoka kwa shop yako kama haujaona, na pia there is no way vitu
Obidan, hebu ongeza sauti. Simsikii hata.
hivyo ndo naongea, there is no way vitu ziko kwa shop yako na ukose kujua kama zimetoka, kama zimechukuliwa.
Unaona hiyo siku tulimaliza live.
Ungekosa kujua aje? How could you assume something like that? Saizi unasema hakuzichukua, when on the other side unasema ulikuwa umejua amezichukua. It doesn't make sense, but it's okay.
Hata nikuelezee.
But it's okay. Umesema hakuwa amezichukua. That was the point.
Yes, hiyo siku tulimaliza live saa 4 ya usiku, saa 4 na nusu na kwenda saa 5, unaona?
You can still know, lazima utajua kama mtu amechukua vitu ama hajachukua.
Yes, I remember.
I remember.
Lakini initially you didn't remember.
But at the back of my mind nilijua vitu Obidan alifanya nini?
Ai, hapana, it doesn't
Alichukua. And that is why I have been
Shabana ni uongo, hebu
make sense.
calling
nyamaza. Shabana nyamaza, nyamaza. Si wewe unafanya biashara hapa peke yako.
Obidan ashiki simu.
Hakuna mtu mwenye akwake anajua stock yake. Nyamaza. Wewe ulienda kwa mali wewe umeenda kwa live za TikTok ukiharibia ule mwingine jina, ukasema eti nini, alafu unasema eti Obidan anataka kukuharibia jina. Nikapanda kama Malisafi nikakuuliza, wewe ni jina gani hiyo yenye uko nayo?
No.
No, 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 shut up, keep quiet.
You are not getting my point. Wewe hata jana kwa Malisafi ulitaka kuniattack.
Hakuna, ulienda ukimharibia jina. Ulisema no, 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 I will attack you and I will even do it more.
Si ni kweli?
In fact, nikikuona kwa live I'll be coming there and attack you because umefanya makosa kubwa sana.
Jana ulitaka kuniattack kwa live ya Malisafi kama ujui kenye inaendelea.
Obidan anategemewa na watu. Listen, listen, I will do that and again and again. Hata nimepanda hapa ndio nikuattack.
Unaona?
Sikiza, wewe ulienda umezunguka kwa live za watu ukisema Obidan anakuharibia jina.
Si mara ya kwanza
Amekuharibia jina gani? Ni jina gani kwa kwanza wewe yenye wewe uko nayo ya kuharibiwa? Umeenda ukiharibia Obidan jina huku kote, eti alikuja akabeba vitu.
Si poa.
Mwanabiashara mgani ajuagi stock iko kwake? Sio unafanya biashara hapa eti things are coming in and out. In and out where?
Eh, hauwezi kosa kujua.
Shut up, keep quiet. You should be apologizing. Eh? Hata
Obidan,
Actually, there is no need to justify.
stock ikikuja nikiwa wapi, najuaga stock iko kwa jina yangu, najuaga
You're not supposed to
for the few
stock iko kwa
justify
times
shop yangu.
anything.
Wacha kuharibia wale wengine nini, wewe wacha kuharibia ule mwingine jina.
nimefanya kazi na wewe. For the few times nimekuwa in touch na wewe.
You are a very bad woman.
Brit, hebu ongea
Unaweza ni rate
Uko na tabia mbaya
ukweli.
kama mtu muongo for the
Brit,
sana na uko tu hapa.
few times nimefanya kazi na wewe.
hebu ongea ukweli.
You should be apologizing and not throwing your mouth the way you are doing right now.
Leo karibu nipigwe kwa live ya Mali Safi na ulikuwa hapo unaharibia Obidan jina.
Umerandaranda kwa live za watu ukiharibia ule mwingine jina, hata una adabu.
Poa.
Hebu Brit, ongea ukweli, wacha kuenda ukiharibia watu jina hapo.
Uko na tabia mbaya sana and then eti ni kurespect. Heshima gani? Hata 0.01 huwezi pata kutoka kwangu. You are a very bad woman. Unaona ukiharibia ule mwingine jina kwa nini?
Hakuna heshima anapewa, ni muongo
Hata
But then there is
huyu, ni
una adabu.
no way,
Shame on you.
muongo sana, hakuna heshima.
hakuna venye vitu zinaweza toka kwa live kwa shop yako kama ujui.
Shindwe na huko. Unaenda ukiharibia ule mwingine jina, eti alibeba vitu, eti hakuwa anajua. Hiyo shop kwani si yako? Kwani duka si yako?
Surely.
Leo karibu nipigwe kwa live ya Mali Safi akiwa hapo anaongea uongo.
Hakuna mtu mwenye ajuangi stock iko kwa shop yake. Hiyo tu ni story. Hiyo ujinga ya eti haujui stock, enda nini? Hiyo story pelekea wapumbavu wenzako na huko nje. Hakuna mtu mwenye ajuangi stock iko kwa shop yake.
Ati vitu zilitoka kama ajui.
Eti vitu zinakuja ine nini nini, eti stock ni mingi.
Seriously.
Kwenda huko ng'ombe wewe. Unaenda ukiharibia ule mwingine jina.
Ah, usitukanane tu.
Unafikiria ni namba ngapi?
Ah, ni sawa tu.
I think I was even the first one to call nini Obidan asubuhi. Usiharibu ule mwingine majina hivyo, takataka hiyo mwanamke. Na nikikuona kwa live nitakwanga tu nakuja huko. Wait for me. Mark me very well.
Walai mimi kwa live ya Mali Safi karibu nipigwe nikiwa natetea Obidan.
Ah, ni sawa tu, mimi sina shida, ni sawa tu. Unajua kama mimi singefungua live ni vile,
Na huyu Brit ni muongo sana. As in, we ni muongo.
Ni muongo.
but ni sawa tu, mimi sina shida, mimi tu nimewasamea.
Lakini there's no way vitu zinaweza toka kwa shop yako ukose kujua.
Wale watu ambao mna live back kunihusu,
Hiyo ni biashara gani?
unajua mimi ni sawa tu, ni sawa, ni sawa tu, mimi sina shida. Wajua mimi ile vile napigiwa simu na watu Obidan Dela the nasaidia watu huko, uko na shida mingi kwa vitu za mtu.
Hapo mtoe moderator asikuripotie nini yako. Ni snitch, ni muongo sana huyo mtu.
Unajua the problem is that kuna wale watu ambao wananibilia na mimi ningenyamaza kabisa because I know vile nilitoa Joy. Joy nilimsaidia bila TikTokers. There's no any single TikToker alikuja hapa nikisaidia Joy. Joy nilikaa Kisumu hadi simu yangu ikavunjika. And even remember nikaenda kuchukua hizo vitu kwa Eunice. Hiyo siku ndo zile nguo nilikuwa nimebuy kwa Msiokazi iliibiwa, nilipoteza power bank yangu, kifungu ya nyumba. You guys mnakumbuka. So huu dem hata singewahi ongea, but ile tu napigiwa simu na watu Obidan Dela, hivi vitu tunasikia TikTok sipo, hebu enda tu uongee uclarify. Mimi hata singeifungua TikTok. And that's mimi pia kushika simu za watu, mnanipigia simu kwa vitu ambazo sielewi, mimi singe respond kwa hizi vitu. Si ati niko na kiburi, but I know vile nimeplace nimetoa Joy na the one who is going to kumia ni Joy. Mimi Joy mambo yake hata nimefunga kuanzia leo. Joy nilimtumia fare akuje Nairobi.
Wale ile matusi nimepokea leo, ile matusi nimepokea leo kwa live ya Mali Safi juu hiyo Brit. Hey, wewe.
Aya, nani? Joy kuja Nairobi mimi nilimtumia fare 3000. Alinipigia simu Obidan Dela anafaa kuja Nairobi, ndio ule mama anauza samaki, nikasema ni aje? I sent her 3000 akakuja Nairobi. Na nilimpromise namtumia fare kuja na kurudi. Si anarudi fare ni 3000. So right now I remember time yenye nilipatiwa zile nini ile mafuta na sabuni. Honestly speaking, mbele ya Mungu nilipigia ule mama wa samaki nikamwambia ni aje Eunice, ulipenda hizi vitu lakini tuna children's home, but I will replace that thing. Hiyo ndio sitawadanganya. Akasema ni sawa, bora tu utamrudisha zingine. Nikasema ni sawa. So saizi kuja kusikia siku peana nimekatalia nazo na shangaa sana. So saizi nataka nitumie Joy fare yake kurudi Kisumu 3000, nataka nimtumie 10,000, 7K enda buy hiyo mafuta ingine na sabuni.
3K ingine afanye transport. Hata kama umeongea vibaya, mimi nilimpromise nampea fare kuja na kurudi. I want to do that right now. Ndio hata nilikuwa nimpeleke kesho, si Friday napelekanga wajane. Je, nilimwambia Friday ndampeleka, si wanapelekanga wajane Friday wanatreatiwa na ndio wanatengenezwa makucha na wapeleka pale wanapatiwa nguo. I was supposed to do that today.
Hata kesho ilikuwa siku ya Joy. Hata kesho ilikuwa siku yake, amejiharibia.
Lakini Obidan, je, anaweza kuwa ni kuambiwa ni kusukumwa
Joy ilikuwa siku yake ilikuwa ni kesho.
Mtumie na muachane na yeye.
anasukumwa, inaweza kuwa ni kusukumwa na kusukumwa.
Mpart ways.
I'll not treat her, sitamtreat.
Aende akalaliwe na Shabana.
Why do you bite the hand that feed you?
Usimtreat, usimtreat. It does not work like that.
Sitamtreat, siwezi. Wacha tu nimtumie tu hiyo fare yake ya kurudi Nairobi. Nataka nimtumie tu 10K. Fare ya kurudi na silimpea fare ya kurudi kutoka Kisumu 3K. I sent her 3K. So nimpatie hiyo fare yake 3K ya kurudi na nimtumie hiyo pesa nyingine extra tabai hiyo sabuni na mafuta akirudi kwake. Niliambia Joy Friday nampeleka out. Ninapelekanga wajane Fridays. Nikamwambia Joy ndakupeleka out hii Friday, hii wiki nimeshikana sitapatikana, but Friday ndakupeleka out wewe na watoto wako. Nikupeleke place tuenda kuunda makucha, enda unde makucha, unde nywele, nimbaie nguo, tuende dina na watoto, but sasa for now like I don't feel like hata nikifanya story wangu roho yangu ishachafuka tu.
Apelekwe dina na Shabana. Aende ampeleke.
Saa yake iko wapi sasa? Kuchukua Sibrita amwambia sasa kuchukua hizo vitu ziko kwa duka yake. You know, ni watu mnatuma hata kama tuko na roho ya
Achana na watu Obidan, achana na watu.
Obidan, if you have that money, if you have that money to send to her, tumie tu na uachane nayo.
kusaidia watu, tunaacha kusaidia tu watu. Mimi mambo ya Joy nimefunga by the way. Mambo ya Joy nimefunga. Acha nimtumie saizi 10K, 3K fare yake, 7K aenda afanye shopping.
Alafu wenye wanauliza kwa nini hukushika simu, si mtu ana decide kama anataka kushika simu ya mtu ama hataki kushika.
Wewe upigie mtu saa
Is it a
Ni yake.
6 usiku mtu amelala.
simu si ni yake.
Ni simu mlimnunulia kwake akishika ama hiyo simu ni nini mlinunua? Eti nimekununulia simu hata unashika.
Ati Rachel alisema nilichukua saa. Nilichukua saa gani? You know pia watu wanakuja kuongea. Jemi one thing. Like ushaanziwa story online, mtu haja kupigia personal akwambia nimesikia hivi na hivi. Ni sawa tu. To number to other number. Mimi mambo ya Joy nimefunga tu.
Binadamu hata hawanaka asante.
Joy mwenyewe kuja
But pia wale wenye
Binadamu hana asante.
Nairobi.
wanamjua at personal level wanafaa ku reach out personally instead of online.
You guys, you remember that last time Joy akikuja, Joy tulikuwa live akanipigia. You guys mlikuwa live akasema Daniela atakuja Nairobi this week.
Nilikuwa akikuuliza kama kuna baridi, akikuuliza kama kuna baridi ndio watoto wakuja na masweta.
You guys remember?
Nilikuwa kwa hiyo line.
Na Joy mwenyewe mimi ndo nilimtumia fare kuja Nairobi.
Nakuambia karibu nipigwe kwa live ya Mali Safi. Comment section ilikuwa mimi matusi peke yake. Nikijaribu kuambia story ni ya uongo, awache.
Joy alikuwa amekuja.
Na Brit alikuwa hapo.
Okay. Joy hata ilikuwa nimpeleke Joy ilikuwa hata hizo bag za vitu ulizeni Brit, sikuchukua hizo vitu. Yeye mwenyewe amewambia sikuchukua hizo, ziko kwa duka yake na amepata. But ni sawa tu, ni sawa tu.
Saseni.
Nguo zikupenda nilibuy na pesa yangu za Mary Musyoka. Na ile time nikaenda kuchukua hizo vitu ziliibiwa kwa Uber. You guys remember nikisema nimeibiwa kwa Uber vitu? Na Mary Musyoka kunipea hizo vitu bure, nilibuy hizo vitu.
Kumbuka ukisema nakumbuka hizo vitu zenye zilibiwa.
Na Joy nimemsaidia na Joy mara ngapi na amenipigia simu analala njaa hata bila kuja kwa kamera.
In fact, wachana na mambo ya wajane, waende wakasaidiwa na watu wao. Hao watu tu wanakudraga, wanakuaibisha, wanakuharibu, wanakudrain energy.
Saseni Diana sasa.
Oh, poa sana Recho, mambo.
Ni mara ngapi Joy hakuwa na nyumba, Joy nyumba yake ilikuwa inanyesha. Joy hakuwa na
Obidan.
Hebu achana na hao watu.
kitanda, hakuwa na TV.
Obidan, hebu tulia kidogo.
Aende akalale chini ya bridge. Huko ndiko type yake wanalalaga.
Huyu dem ameconfirm hakukupea hizo vitu saa yenye ulipatia Anabenta, si yenye ulipewa upatie Joy, si ndio?
Si ndio sisi ziko kwa duka yake.
Ah, hiyo iko sorted. Unaona? So mimi alikuja kwa platform yangu, the last thing nilisema tusiangalie side moja, tuangalie, tungojeni Obidan akuje aongee side yake ndo tujue the way forward. Hivyo ndo nilimaliza hiyo live.
Rachel,
Yeah,
sasa ni mko aje?
tuko poa.
Kwa mambo.
Na mimi niko poa. Hope hamnionangi sana nikiingia kwa live mingi mingi huku. Sasa mimi nimekuja mbio hata mimi.
Kwa sababu ya Obidan kutusiwa, hiyo kitu imeniudhi sana. Na nikasema lazima kwanza niache kwenye nilikuwa naenda nisikize hii story. Nilikuwa nimesikia wakati mwingine, wakati we Rachel ulikuwa unauliza maswali hiyo side ingine, but at least saa hii tumesikia the other side, so at least iko sawa.
Yeah.
But wacheni niwaambie, kwa hizi mitandao kuna watu wako na mashida genuine, watakuja kulilia kwa hizi mitandao na kuambia hawatakuja kusaidika. Kama mtu anasaidiwa alafu unakuja kupaka mtoto wa mtu matope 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 na mnamuita mwizi, mkimuita sijui nini. Saa hii mmepigia Obidan simu ngapi? Anashinda akipigiwa kuanzia sijui asubuhi sijui saa ngapi, mnashinda mkimuita tu mwizi. Ebu angalia, alipoteza muda wake kusaidia mtu mwenye watu hawana shukrani.
Ni makosa sana. Si vizuri. Hata awache kuwasaidia, awachane nao. Awachane nao waende kusaidiwa na watu wao.
Hivyo ni vibaya, hivyo ni vibaya,
Awachane nao. Hizo program awachane nazo. Watu hawana shukrani huku.
eh? Sasa niambie, kutoka asubuhi Obidan hajaenda kazi, hajafanya kitu. Sasa hiyo ni ujinga inakaa aje sasa? Hajaenda kazi, hakuna kitu amefanya.
Kutoka jana.
Saa hii angali bado roho yake imechafuka, sijui hivyo ni vibaya sana.
Kutoka jana.
Na ni vizuri watu ukienda ukisaidiwa kwa mitandao, ukienda ukisaidiwa, acha kuniambia ati niache kushout wewe, fungua live yako na huko wewe kwenda wewe.
Kutoka jana. Hii story tulipuka jana.
Enda na huko na wewe ukafungue live zako. Mimi ni kuongea naongea. Watu waache kucheza. Kuna siku mtu atakuja hapa na shida ya ukweli na hata kuja kusaidika, sikudanganyi. Hivyo ni vibaya. Otherwise, asanteni sana, mkuwe na wakati mwema. Obidan, usijali, hivyo ndio dunia iko, lakini at least umesoma.
Unajua sasa tena watu washaribia mtu jina, mara ulichukua sijui mara. Mimi nashangaa, mimi nimesaidia watu wangapi? Mimi niko na shida 10,000 kweli.
Hivyo ni vibaya sana haki. Thank you so much guys. Bye bye.
Bye Priscilla, bye.
Unajua namba tu watatu wache kusaidia watu bedhe. Huyo alikuwa na shida mingi, alikuwa na shida mingi sana. Hata nimpigie nimwambie mpata pesa yake. Halo? Unajua what happened? Mimi nilikuwa namwambia Joy that every Friday huwa na treating wajane, si ndio? So nikamwambia ni aje this Friday ndakupeleka out na watoto wako. You guys remember when I was in Kisumu?
Mimi hujai ni treat. Mimi hujai ni treat. Mimi kama mjane 01.
Unaona? So mimi nikamwambia napeleka wajane Fridays out. Mimi nikamwambia wangoje hii Friday na mbele ya Mungu Rachel. Hata unakumbuka ile time nikienda tukiongea nao, hata Eunice akaongea naye akasema bado hata sijui ni auntie ama ni nani wako na ukabambika tu. Mimi sina shida na yeye. Unaona? Na hata historia ya kwenda mimi personally nilimpigia simu nikamwambia ni aje yenyewe tuna children so but vitu ni zako, but ningependa nikwambie tu tutapeleka, but I'll compensate. But Joy akikuja Nairobi ama nikienda Kisumu I'll do the following up because Joy anytime akilala njaa mimi ndo ananipigianga simu. Bila ndo sina chakula namtumia hata bila kuja kwa kamera bibi. Joy nilikaa Kisumu almost 2 weeks because of her. Joy nyumba yake ilikuwa inanyesha, alikuwa analala chini.
But unajua Eunice alisema vitu zake zenye alikupea haijaifika. Hizo mafuta, maunga, manini haijawahi fika. So nikamwambia itabidi sasa tukuongojea tujue side story yako na yao ndio watu wajue the way forward vile watasaidia huyo Joy. Hivyo ndo nilimaliza kwa live yangu. Unaona?
Na Eunice mwenyewe nilimwambia Joy anakuja Kisumu, ndameet na Joy this week, nimpeleke out, nimbaie vitu, ndamfanyia shopping maybe worth that amount.
Na Joy kutoka Kisumu ni wewe ulituma fare. Ni wewe ndio ulituma fare.
Hebu ambie nani tumia fare ya Joy. Mimi nilitumia Joy 3000
Wewe.
Noduoka piny kendo koso?
akuja Nairobi. Na nikasema ndamtumia fare kuja na kurudi. Ndatumia Joy fare kuja na kurudi. Belezi nimemtumia 10K tena, nimemtumia 10K, nilikuwa nimeet naye kesho basi sasa meet na yeye. So nimemtumia hiyo 10K, 3K afanye fare ya kurudi na hiyo ingine aende afanye shopping. Juu sana mwana imeleta story mob na huyu mtu nilimsaidia kwa roho safi sana. Nilimsaidia tu na roho moja. So mimi sikuwa na shida na yeye, but ni sawa tu wale ambao mmeongea, watu washaongea, but hii mambo ya kusaidia watu pia sometimes ni nini? Mimi sijabambika na hiyo story. Joy tumemfanyia vitu za how much TV, kitanda, mattress, shopping za nyumba almost za 60K.
Eh? Joy tumespend pesa ngapi kwa Joy tangu tuanze kusaidia Joy?
Hiyo ndo nilijaribu kuambia kwa live ya Mali Safi.
More than 200,000. Joy tumemsaidia more than 200,000.
Nikawaambia.
Fanyeni hivi, mmesha mark. Kuna siku atahitaji msaada tu, kuna siku achaneni tu na yeye. Kuna siku atahitaji msaada, tuko tu hapa tunaangalia.
But unajua mimi it's very wrong mtu akuja aseme OBIDAN DELA ati nilichukua vitu kwa duka na sikuchukua hizo vitu. Unajua mimi nimekaa nimenyamaza. Mimi ningenyamaza bila hata nisinge respond hizi vitu. Mimi nimesikia nilichukua vitu sijui saa nikapelekea Hannabenta kwa birthday. Na hizo vitu mimi nilibuy.
Seriously, si ulituonyesha hadi duka yenye ulibuy hizo vitu? Si ulituonyesha yenye ulipeleka kwa Hannabenta? Sasa lakini watu lakini ewe.
Anyway, ni sawa tu, acha nipigie uje mwambie tu amepata mambo yake. But sasa mimi story za Joy mimi nimefunga tu sasa. Juu huwezi fanyia mtu hivyo vitu vyote. Mimi baka simu yangu ilivunjika nikiwa huku hivyo.
Obidan, wacha nishuke kama msha confirm kila kitu ni sawa.
But sasa I think hiyo inajitu vile mko mnaambia watu nilichukua tu tunapoa tena mkiingia live sema tu mlijua penye story iko. Juu sasa mimi pia napigwa simu na watu sana. And you know kuna wale watu maybe ambao wao ni support ni nini. So pia tu ni kwa mwende mwambie hizo vitu vile story zinaenda na vitu zake za Joy nimemshamtumia do yake. Sasa si poa, lakini hiyo si poa. Nasaidia watu.
Obidan, si tunajua umesaidia watu wengi, tumejua umesaidia watu wengi hapa sana, so hata mtu achange ati uko hivi uko hivi, hatuwezi fuata mambo zake, no, hatuwezi cause umekuwa ukisaidia watu wengi hapa tukiona. Sasa mbona kwa mtu mmoja tukue uko different? No way, it can't happen like that.
Sasa itabidi nipeleke Rachel out. Yeye ni mjana wa next week. Zuka Rachel kuna nguo ya kesho.
Ah, ah.
But pole.
Unanikumbuka na zile umekosana na wajane wako, si ndio?
Eh?
Unanikumbuka na zile ushakosana na wenzako.
Amekosana na nyinyi wote.
Lakini wajana wako na drama sana. Mambo ya wajana single moms.
Naomba kuongea kitu.
Eh?
Obidan,
Eh.
mambo.
Poa sana.
Mimi tu nilikuwa nataka kusema kitu moja na nataka kukushukuru kwa ile kazi yenye umefanya. Nimekuwa nikikufollow tu polepole polepole polepole. Mimi nataka kukushukuru sana kwa ile kazi yenye ulikuwa unafanya na kile mimi naweza kukuambia usikufe moyo. Mti mwenye matunda mazuri ndio upigwa mawe. Na the only thing naweza kukuambia, unajua Joy alitumwa kwako, wewe ndio ladha ya maisha ya Joy. Na unajua lazima kuwa na kipingamizi kwa mtu kuinuliwa. So mimi naweza sema hizi maneno zenye zimetokelezea zisifanye usikose kusaidia huyo mtoto. Juu
Joy ameniharibia jina after hiyo kumsaidia pia ameniharibia jina sana.
Mungu
Na nikijua pesa ngapi nimetumia juu mara moja akaniambia.
alimtuma kwako na sababu gani? Wacha hii mambo ya watu yasikukere roho.
Asijui step karibu.
Umepewa roho ya kusaidia na usikufe
Yeah. Hata kama ni kusaidia watu.
moyo. Chenye ulikuwa umepanga kumfanyia, wewe mfanyie. Najua imefanyika, imefanyika, yes. Ya?
Wewe ndo uelewi. Kuna watu wengi sana huku nje wanahitaji msaada na mtu anasaidiwa lakini anaonyeshana madharau. No, kuna watu wengine wanafaa kusaidiwa. Kama penye amefikishwa ni hapo. Haezi onyesha madharau mtu mwenye amemsaidia from start. No. Yeah. Haezi.
But hizo ni tabia. Unajua sisi tuko na reputation hapa na tuko na vitu za kusaidia watu. Unajua at the end of the day mimi naishi maisha yangu tu niendelee vile naishi, but history ya kuja kusaidia watu, juu kama every time tunasaidia watu kuna stories zinakaa. Na mnamnyi wenyewe mmesikia vitu kama hizo that yeye mwenyewe uzuri Brita amekuja mama. Mimi sikuchukua hizo vitu surely. Vitu zilikuwa kwa duka yake, but sasa mimi nakuja naambiwa sijui kwa live amesema amechukua nilipatia na I don't do that. I don't, mimi sina hiyo shida ya shilingi 2.
Sasa the problem watu kwenye wanasema Obidandela sijui vitu za watu, sijui rudisha vitu. Hata watu wajui penye story iko. Ni vile imefika place yenye mimi pia napigwa na watu sana simu, Obidandela kwa what happened. Mimi hata singe respond hizi vitu cause mi personally I know vile nimesaidia Joy kwa roho yangu. Mi mara mingi amelala njaa ananipigianga simu hata kama siko online. Mara mtoto ni mgonjwa, mtoto ameanguka, au mara sijui shida ni gani. Mara mingi hata nikihesabu tu nimesaidia huyo msichana Joy, I cannot even account for. So hii mambo ya wajane tunakaa tutafunga mambo ya wajane.
Lakini mi chenye najua Joy, kuna mtu alimwambia Joy, kuna mtu anamsukuma kuharibia jina, na ajui chenye anafanya, ajui yeye ndiye anajua.
Unajua kama Joy alikam, if they want to help Joy, mimi singekuwa na shida hata kama mtu amemhost. Joy mwenyewe kama ningekuwa na shida naye hata singemtumia fare. Joy nilimtumia fare 3000. Juzi tu nikamwambia ni aje, Joy aliambia, Obida kuja Nairobi sina fare. Eunice amesema hana pesa. Mimi niko najua anapiga simu sana, nitumie fare, nitumie fare, nitumie fare. Mimi nikafeel maybe kuna ile tu ile anatamani kuja Nairobi, niko na nimtumie hiyo do. Unaona? Na nika promise namtumia fare yake kuja na kurudi. By then nimemtumia fare yake kuja na kurudi. Mimi hata kama history imekuwa hivi, the way nilimpromise nampea fare yake kuja na kurudi, nimemtumia 10K. Hiyo ingine atafanya atabeba mafuta ingine na sabuni, hiyo ingine afanye fare yake vile nilimpromise. Na nikamwambia Joy tuta meet Friday. You guys unajua niko na program ya kupeleka wajane Fridays na wapeleka wajane out. Nilikuwa nimempanga kesho ndio we were supposed to meet. Nimpeleke shopping yeye na watoto, nimpeleke hata village market, nimpeleke nibe watoto wake vitu, nimbaye vitu zingine and then apande gari aende.
Obidan sasa.
Poa sana.
Hope unanijua. Lakini kusema tu kweli umehelp Joy from the start. Si kama mi kama jirani najua na, naelewa pia naelewa tu pain yako. Joy ulimpata kama ana chochote. Like hata mimi nilikwambia nyumba yake inanyesha. Unaweza kumbuka hiyo siku nilikwambia aliogopa kusema. Joy aliona like Joy alifall in love kitu kama hiyo. So akaona like akaona like vile umemwacha hivyo umenyamazanga, itabidi tu aendelee na hii story, unaona? Juu ulimwambia unakuja March na hukukaa. So ilikuwa imemwingilia, aka feel like mbona bidi anaweza niacha tu hivi surely, na pia alifall in love na wewe pia ukanyamaza. Saa like vile alikuwa anapiga simu yako na ushiki. So tulikuwa tunajaribu kuongea na Yoko, alikuwa anapenda kuja kwangu kuniongelesha about wewe, unaona? Tulikuwa na demu mwingine, sijui najua Val. Akituambia tu vile ame fall in love na wewe na ushiki simu. Sasa tukamwambia Obida ni mtu ana help wasee wengi, sio peke yako, unaona? So yeye akaamua oh, watu wako wengi wanaweza msaidia. Like alikuwa anaongea hivyo, siwezi sema like mimi ni jirani simsupport. Na msupport hata TV yake sasa iko chini ya kitanda yangu nimemwekea. So Obida Joy aliamua kuenda na hii. Alikuwa anataka kuona real life vile huko, unaona, na bibi yako. Alikuwa anataka kuona bibi yako. Ndio maana alikuja Nairobi. Na pia
Hapo ni ukweli. Ilifika mahali Joy akarelax, akafeel entitled kwa Obidan. Alikuwa amekuja kwa Obidan, sasa amekuwa disappointed.
Okay, yeah. Alafu kuna day Obidan alikuwa kwa live na Obidan aliweka mtu aongee kama bibi yake. Sijui nakumbuka hiyo siku Obidan. Joy akajaa hapa kwa plot ile mbaya. Au
Nilikuwa hapa. Nakumbuka.
Hata mimi nilikuwa live hiyo siku. Alijam Obidan anampea bibi yake aje aongee nayo, kwani umpendi nini? Unaona kitu kama hiyo. Eh? Huruma yake hata vile naongea saa hii na hata machozi nimetoa mingi juu naonea Obidan huruma. Joy hawezi kubali uende hivyo, hata kama umemsaidia aje hawezi kubali uende hivyo, ha? Yeye alijua tu life yake yote utamsupport, ha?
Mambo yake ni makubwa. But so far nimemfanyia vitu yenye anaweza jisaidia tu, wale ambao wanataka kumsaidia from now wanaweza msaidia tu.
Hakuna mwenye angemsaidia hivyo. Umemwel tu ile mbaya ile ile sana. Hata wakati ulikuwa na mwel ilipata ka ule shosho yake mwenye ako US wana msupport sometimes, unaona? Yenye hata si tu kusema, unaona? But umemhelp sana. Mi hizo ndo naweza sema, lakini Joy hata give up na wewe. Hiyo ndio kenye naweza sema na wewe. Joy ni si mtu wa kugive up, akishakupata hivyo ataendelea tu. Hata kufua hukuwa anafuanga, alikuwa anaombanga ukweli, bila alikuwa anasemanga tena anafulia watu, hakuwa anafua.
Alikuwa tu anaomba. Na hiyo kazi ya kuomba alianza hata kama kuna bwana, unaona? Hata kama kuna bwana yake in marriage, unaona? Alikuwa analisha hadi bwana. Sasa ilikuwa ni hali yake, alizoea. Hata bwana yake alimpata kama naomba. Hiyo ndo life ya Joy. Eh? Hata bwana yake alimpata kama naomba, which bwana yake alikuwanga pastor. So kenye naweza sema hiyo ni kenye kwa Joy. Hata kuna kazini yake alikuja kumtembelea hapa ule mnono. Sijui kama unamjua, hata uliongea na yeye. Unaweza kumbuka? Kazi yake ulikuwa ukiongea na yeye. Obi, unanisikia ama ume nini?
Nakusikia, nakusikia, nakusikia.
Huyo kazini yake alikuja hapa kwangu akanibishia mlango akaniambia ati Joy ni mtu mwenye like ukimsaidia alafu uache kumsupport itabidi saa ataona like umpendi. Jina enda hapa amekuharibia ile jina ile noma, unaona? So hiyo ndio kenye Joy anafanya, hiyo ndio kazi yako anafanya sasa hii. Sasa wewe tu ukijua jina yake itaharibika kila mahali. Joy kama kwa mkono wako jua tu mkono wake kazi jina yake itaharibika hivyo. Mimi siwezi kudanganya juu ni jirani yangu, sisi tunamjua. Hata si watu namwea, na alikwambiaje? Baadaye akakuja kama kutumba msamaha ati Obidan alikuwa anamwambia ati alenge.
Kwenda huko. Yeah, kwende akwende na huko.
Hiyo sasa nao ni mambo yao.
Hiyo anakuja kujua ni mambo yao na maybe hata
Amevuka mipaka. Hiyo ni mambo ya ploti.
Eh, that's too much.
ni uongo. Na maybe hata ni uongo.
But anyway guys, mimi mambo ya ajali na kusaidia watu nimewacha. Bora tu mmesikia Brita amewambia vitu zake sikuchukua, ako nazo kwa duka.
Wachana nayo. Hawana asanti.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka tu mjue. Joy mwenyewe mimi ndo nimemtumia hadi. Joy ni mara ngapi nimemsupport behind the cameras? Anyway, ni sawa basi, hiyo ndio story yenye ilikuwa hapo, nyinyi guys mmesikia. Ah, hizo story mmesikia sijui za Hasani ni nini, wewe mwenyewe mmwambia na mwenye alipeana vitu akupeana ziko kwa duka yake. Za Hasani ni nini, wewe mwenyewe mmwambia na mwenye alipeana.
Mwenyewe
Nimemtumia fare yake na pesa nyingine ataenda kubuy hizo vitu. Nilikuwa tupatane naye kesho, basi nao hatuta meet. I think so now nitapeleka tu mtu mwingine. For now cause na feel roho yangu hapana. Nyabati bongo. Mambo ya kusaidia watu pia nataka tu nifunge saizi. Naje ongea hapa Angel, mambo.
Vida sasa,
Poa sana.
haki mimi nilikuwa naomba tu aendelee tu kumsaidia huyo msichana. Unajua kuna vitu zingine huwa ikifanyika shetani pia furahii. Tafadhali naomba tu, mbali umemtoa ni mbali. Achana na maneno za watu, labda yeye pia alikuwa amesukumwa. Ni shetani tu akitaka kukuharibia mahali pazuri, anakuharibia tu, labda atakupita kwa njia ya mtu. Msamee tu, akirudia kurudia makosa ndio makosa. Tafadhali naomba.
Nagonga.
Ni kweli Obidan,
Ai, Obidan umenipandisha kivipi? Nimetuma request wapi?
Alikuwa umeongea?
Guy,
Obidan, ukweli Obina amesema ni ukweli.
nimetuma request kwani?
Unaweza tu endelea kumsaidia. Joy, kuna mtu maybe amemsukuma
Mm.
Ah, mi hata kwako siko.
aseme. So
Huyu amemsukuma tu haki ya Mungu
unaweza endelea tu
Okay, ona Obidan.
mwache.
alafu au majirani kulingana na venye huyo Auma ameongea wako against Joy.
Saseni Obidan, piece of advice hii ndogo tu. Obidan,
Yeah. Yeah. Na alikuwa anaongea Regina.
Mwenye alikuwa anaongea ameshuka.
We, mi hata singe respond hizi vitu, singe respond hizi vitu. Moderators usidrop watu. Mimi nimekaa hivi nasikia mi pesa nimetumia msichana shopping 7,000 6,000. Na hata ningemfanyia more than that. Kesho nilikuwa nimpeleka ende salon na unde nywele, nimbaye manguo, nimbaye watoto wake manguo, nimfanyie shopping. But hata Mungu amesaidia pesa, heri nisaidie mtu mwingine tu. Maybe Mungu ako na sababu tu. Na niliwaambia na meet na Joy Friday. Friday ndio mimi nimeweka siku ya kupelekanga wajane out. Every Friday nafanya, nikwambia wangoje Friday tuta meet na yeye, I'll know what to do for her. Oh, mara sijui vitu waweze kupelekana, oh sijui mara sijui sabuni nini na nini. Ningefanya even three times than that.
Hello.
Mambo?
Nipigie.
Si nimekutumia pesa, una credit tena? Imagine mtu nimetumia 10,000 hana hata credit.
Akuanga anaona umtumie 10K alafu bado
Lakini let me say something.
Wewe umemtumia 10,000.
umpigie. You see the audacity. The audacity.
Let me say something. Hiyo entitlement is just too much.
Heri yeye amepokea 10,000.
The entitlement. Sasa hawezi nunua credit ya 200.
Inafika point, it reaches a point sasa.
Ilikuwa wewe ndio hata ulia doti niliambia yote kwenye ulinitumia fare, nikaambia yote, nikaambia hata yule mwenyewe hakukuwa na pesa, akaniambia sina pesa. Hebu jaribu kuambia vijana kutumia fare. Wewe ndio ulinitumia fare, hata message bado niko nayo ina ulinitumia fare.
Nilikutumia pesa ngapi?
Ulinitumia 3000 ya watu kiti mbili.
Na kama mama anasema niko na katalia vitu zako, mbona alikwambia kama nakutumia fare? Ningekuwa na ubana ningekutumia fare hata kweli ukuja Nairobi.
Hapana, Obida, mimi najua mambo mingi, ni shetani tu, msamea tu, lakini najua hata mimi mwenyewe nitakuambia kazi yako itaharibika. Tusamee tu, hata pia mimi najua nimekosa, ndio kwa maana usikii simu zangu, basi naomba Mungu anisamee. Hiyo mambo yetu hapa Obida, hatuwezi wachana kuwa marafiki juu ya maneno ndogo ndogo, itaharibika bado itaharibika.
But kama Eunice amesema nakatalia ati sikupea sabuni na sukari na nakutumia difu ya kukuja Nairobi.
Obida, unajua kitu yenye uelewi, wewe mwenyewe unapigia unit, umweke unit vitu za Joy niko nazo. Ungeongea Obida, kunyamaza ndio imeleta mambo nyingi, kunyamaza ndio imeleta mambo nyingi. Juu wewe
Kunyama nilikupigia simu last mara mwisho tukiongea naye nilikwambia aje juzi?
uliniambia tu utanitafuta hivyo
Ndakutafuta lini?
hii wiki
Wiki imeisha kweli?
hivi jaita wakati rahisi, niko karibu kuenda nyumbani home.
Ah, nimekutumia fare yako. Hiyo ingine utaenda ufanye, nimekutumia 10,000. Hiyo ingine ufanye fare, nilipromise nitakupatia fare yako kuja na kurudi. Sasa hizi nimekutumia 10,000, ingine ufanye fare, ingine maybe utaenda ubuy sukari huko mbele. Usikasema umekwama.
Sawa, asante.
So Eunice akikuuliza mwambie tu nini yako nimekutumia 10,000. Hiyo ingine utabuy sukari mbele na ubuy hiyo unga na mafuta utarudisha.
Ah, si alikuwa amesema sijui nani amesema niende nichukue aende achukue vitu sawa, sijui ni vitu gani.
Ah, mwambie tu nimekutumia, utamwambia tu nimekutumia pesa, akikupea zingine ni sawa, but hizo sukari zako na mafuta nimekutumia, utanunua zingine.
Sawa.
Afya yako.
Asante basi na mimi Obidan tafadhali.
Ah, umeniharibia jina sana Joy. Hey.
Mimi sijakuharibia jina Obidan. Nakuharibia jina.
Niliingia live mkasema vitu za uongo. Hiyo ni mbaya sana. Juu hata ningemfanya more than that.
Hapa hivi naona kuna confusion kidogo. Hawa watu wenye mko kwa comment mnasema eti si yeye, eti ni kutumiwa anatumiwa. Unataka kuniambia mama mwenye ako na watoto watatu ajui ukweli na uongo, ajui kusema ukweli na uongo, ajui kusema nini? Yani mnataka kusema ajui kusema eti hii ni ya ukweli na hii si ya uongo. Mimi mna behave aje? Joy si mtoto.
Uelewi.
Joy ni mama mwenye ako na watoto watatu.
Diana, kuna kitu uelewi.
So msituletee.
Diana, kuna kitu uelewi. Na ni Joy hakuongea. Kuna mama alikuwa anamuongelelea. Joy hakuongea hata kidogo. Hakuongea. That's why tunasema Joy ni innocent. Ajui chenye kinaendelea kabisa. Hana hata simu ya Android. Angekuwa ni mtu ako na simu ya Android, at least tungeacha kumtetea juu angekuwa anajua chenye kinaendelea. Hajui, yako kwa giza. Huyu mama anaitwa sijui Nyakabodo ama ni nani ama ni huyo ndiye kila kitu, ndio ameharibu maneno huyo mama. Joy hana makosa. Mi najua tu Joy hana makosa. Huyo mama ndiye sijui anatafuta sijui nini anatafuta fame ndo tuone vile alipeana. Ndo tuone vile alipeana.
Na unajua siku niliibiwa vitu za pesa ngapi?
Lakini Diana, wewe jaribu kuelewa.
Hiyo siku nikienda hizo vitu Gikomba nilipoteza, nilikuwa nimebuy nguo za 3000, nilikuwa na power bank yangu ya 10,000, kifungu ya nyumba. You guys mnakumbuka nikisema nimeibiwa vitu nikitoka Gikomba, wale ambao mlikuwa live yangu. Hiyo nilienda kuchukua hizo vitu Gikomba, ilikuwa late, mama alikuwa na pressure kuja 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 mpaka mtu wa Uber akaniibia vitu. Na ameenda hasara. Na ameenda hasara hizo vitu zote. Mimi ndo nimeenda hasara. Hakunipea fair fair, mimi ndo nikalipa hiyo Uber.
Ni ulienda hasara.
Nikaibiwa nguo 3,000, nikaibiwa power bank ya 10,000, nikavifungu zangu za nyumba, I had to cut down my keys.
Lakini
Nikavunja hadi kifungu.
kwa hizo zote Obidan, Joy hana makosa kabisa. Huyo mama ndiye anataka tuone vile alipeana vitu mingi.
Nasi niliwaonyesha amepeana vitu.
Huyo mama ndiye anaharibu.
Nasi niliwaonyesha pia mimi ndo nimeenda hasara.
Huyo mama ndiye anaharibu. Huyo mama ndiye na kama Joy hatasaidika, huyo mama ndiye nitaishi kublame huyo mama kabisa juu huyo ndiye ameharibia Joy.
Hata kama mkutaka kujulikana, kwani watu wangapi wamesaidia na watu vitu? Hata nikusaidia offers.
Alafu huyu jirani yake ako na wivu, ako na
Na
Hebu achana na
mimi mwenyewe personally.
wivu sana huyu jirani.
wajane, wewe focus na ile project yako ya nini pia wewe nawe Obidan. Focus na ile project yako ya orphanage. Saa hii sasa tuko kwa wajane.
Diana, wewe unajua hujui.
Ulisahau na nini?
Diana, wewe unajua hujui chenye unasema.
Ulisahau mama orphanage. Ha?
Diana, huku hapa Joy akisaidiwa na najua hata hujai msaidia, we nyamaza, wacha kuharibu. Ngoja tuongee na Obidan, wachana na dunia.
Yes, nyamaza hakukua.
Huku Diana, huku kuwa hujawahi Joy, hata hujawahi pia Joy kitu, so tulia, nyamaza. Nyamaza tuongee na Obidan. Utamwambia hizo zingine baadaye.
Ni ukweli. Ongeza volume mwema.
Unakaa ukiharibia Joy, wewe unajua Joy kwenye ametoka, unajua maisha ya Joy saizi wewe. Na unasema asisaidiwe. Hebu nyamaza Diana, Diana tulia.
Pia Obinad, musikie tu, musikize tu, sikia vile kanaongea na heshima, anakuambia pole nini.
Unajua hawa watu, unajua
Tuna understand.
Huyu mwenye anasema niko na mdomo, ni ukweli niko na mdomo pia yeye ako na yake, mjinga yeye.
kusema kweli, unajua one thing ni like personally nimeongea na wewe leo, nimekuambia that na meet Joy, Joy amewaambia nilikuwa na meet na Joy this week Friday. You guys mnajua program yangu ya wajane every Friday. Yeye mwenyewe amewaambia tuko tupatana naye lini hii wiki. So mbona mimi nipigiwe masimu sijui katikati usiku saa 7 usiku saa 6 sijui hiyo nimepigiwa vitu zenye haziko.
Huyo mama mwenyewe alikuwa anajua nilikuwa nafaa kumeet na Joy this week. Na hata juzi nilikuwa nataka kumfanyia nini? Every week unafanya na treating wajane every week, every Friday una treating wajane. Sasa mimi nikamwambia Joy na meet naye this week, nimpeleke dinner, niende nimbaye vitu zingine na aenda chukua vitu za hata wiki haijaisha. Hata kama ni kutafuta fame na vitu za watu. Mimi hata saizi mambo heri kusaidia katu children's home by the way. Heri kusaidia hawa watoto mayatima. Juu hata in fact nilikuwa niende Kisumu by the way last week. Kuna best yangu hapa anaitwa Solo. Solo ako na hoteli pale Kisumu inaitwa Aero. Nikamwambia nakutafutia mjane mmoja last week twende ndakuja Kisumu. So ikafika mali wiki ikafika, niko na nimeshirika nikasikwa na feel poa, so singeweza kwenda Kisumu. Hata actually nilikuwa hata niende Kisumu last week. Ndio nikamwambia je, kama siendi Kisumu this senda Kisumu, ndakutumia fare wewe kuja Nairobi alafu tutameet na tutapatana hii wiki ukikuja Nairobi. And that's how Joy alikuja Nairobi. Mimi ndo nilimtumia hadi nauli. Yeye mwenyewe amwambia nilimtumia hadi hivi. Jopela luxury suit. Ndio Jopela hata iko hapo. Jopela hebu come. Nilikuwa nipeleke mjane kwa Kisumu kwa hoteli ya Jopela. So nikamwambia Joy, sisi sitaweza kukuja Kisumu hiyo wiki, wewe kutumia fare wewe ukuje Nairobi. And then tutafanya mambo yako ukiwa Nairobi. Solo ni aje?
Poa sana, nilikungoja.
Eh? Pole bana, sikuweza kufika bana, kuna vile mwili ilikuja ikakataa, ndio maana nimepotea potea online kidogo.
It's okay, it's okay. Hata mi nilisharudi US juzi.
Usharudi?
Eh,
Yeah, Solo iko hapa, Solo iko na hoteli iko pale Aero. Nilikwambia Solo nilikwambia nakuletea nini Aero?
uko nakuja tunaenda una promote mjane fulani wa kadhaa, just doing your good work.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Ndio Solo iko hapo. Bedha nilikuwa nipeleke Joy huko kwa hoteli ya Solo iko hapo, kuna hoteli kubwa sana hapo hivyo. Inaitwa Jopela Resort. Iko hapo Kisumu. So, nikaambia Joy hata nika text Eunice nikamwambia Eunice, nafaa kwenda Kisumu but sija confirm yet. But in case if I don't go natumia Joy fare akuje Nairobi mwenyewe and then tutameet na yeye. But ni sawa tu kama sasa leo nakupea tu mjane mwingine tena but I hope bado treat iko Solo.
Yeah, room yako bado iko, dinner yako bado iko, breakfast, kila deal yako bado iko, deal zenyu bado ziko.
I think sana fine tu ama tupeleke single mom sasa. Naona mambo ya wajane inaanza kuwa ngumu.
Hepa stress, pale kuna stress hepa. Enda pale hakuna stress.
Hata huko pia utapata tu stress.
Ile remember
Usiache huyu mwanamke wao.
hata nakumbuka Solo la same tukaenda Children's Home, Solo aliundia watoto wa Children's Home hanging lines. Unaona? Na Solo ana support Children's Home sana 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 sana. So mimi nimesikia hii story za najua what happened. Kuna mtu alikuwa amesema anapeana vitu za huyu mama za sufuria sijui saa na sikuwa nimechukua kwa hiyo duka. So the problem is that huyu mama amekuwa akienda live akiambia watu nimechukua na mimi sijachukua. You know that's very bad. Huh? So hivyo ndo kumeenda, but uzuri ni watu wamekuja hapa guys, mmesikia upande hiyo duka ya Brit, yeye mwenyewe amewaambia sikuchukua vitu kutoka kwake. Sikuchukua hizo vitu. Wampeleke basi last supper. Ah, mambo ya Joy nimefunga. Mambo ya Joy sitadanganya. Sijawahi. Yule mtu tumemsaidia sana sana sana. Na I had good plans for her. Nilikuwa na very good plans for her. Hata Solo kutoka US amemsaidia. Nilikuwa nipeleke Joy kwa hoteli ya Solo hapo Kisumu hata kama siku 3. Alafu kutoka hapo tumfungulie biashara. Hiyo ndio plan tulikuwa tuko nayo.
Yeah.
Hebu hata uliza watu wengi hapa hivi, uliza watu wengi hapa ni watu wangapi wako na manyumba nimejaribu kumtafutia place hata lipa rent. Hebu uliza kama hata kuna mama mwingine hapa anaitwanga Adojo. Adojo pia kuna rental house. Nimejaribu kumwambia ni aje, if you can get even one of the rental house please give her for free. Hata kama ni 2 years akujipanga.
Obinna, sasa nikuulize makosa ya Joy ni gani? Amekukosea nini haswa?
Yeye kukwenda kwa live kukaa hapo na watu wanasikia watu wakiongea vibaya kunihusu na yeye mwenyewe anaweza clarify vitu awaambie.
Sasa si alikuwa kwa Eunice Obinad, si ako kwa Eunice. Eunice ni yeye alifungua live. Ah, sa angefanya aje? Unajua pia mi kwa upande wangu naona ni kama anaogopa juu ako pale, huyo Eunice amefungua live. Although mi nilikuwa hiyo live ya Rachel. Nini Joy alikuwa anaulizwa maswali. Yeye alikuwa anaulizwa,
But mbona mtu kama uende tu kwake umfungulishie live za vitina?
lakini tu msamee Obinad, msamee tu.
Mbona watu wafungue live wacheke waseme hey, nini sija amefanya nini nini nini, wafurahisha watu kidogo.
Yes, Obinad, watu walikuwa wanacheka lakini si Joy. Joy unajua alikuwa anaulizwa maswali anasema. Si unaona vile anaongeanga. Yeye hata kitu yenye niliona akichangia sana ni Don Gray akisema eti ni Don, si Don Gray, sijui anaitwa Don whatever. Akisema eti yango ya nini ya Joy ni tajiri anawasaidia. Yeye sasa alikuwa anaongelea familia imsaidii.
But you know if you know like unajua kama mimi sina shida yeye kusaidika, but mbona wewe umehost mtu vulnerable alafu unataka kumfungulishia live ya vitina?
Na akasema wewe ulimsaidia.
Unajua Joy ni
Sasa unaona makosa si kwa Joy, ni kwa huyo Eunice.
Kwa watu wanatafuta fame aje?
Hata
Eunice ameharibu kila kitu.
ukisikia venye huyu dem anasema kuna watu wanataka aingie nayo online, lakini alikataa mpaka Kisumu.
Understand tu Obinad.
Haki Obinna, msamehe tu, kurudia makosa
Eunice
Haki for the sake of the kids, msamee kama
ndio makosa.
Eunice mwenyewe sawa, danganya, sipendi kuongea.
ulikuwa umepanga kumpeleka out.
Eunice mwenyewe ile siku tukikuwa live alisema like hata vile alikuwa sijui Kisumu kusaidia Joyce, sijui place alikuwa anapeleka samaki, tenda yake iliisha. Imagine nilimpatia, kuna place nilimconnect hotel na supply samaki.
Yeah, mimi nakumbuka vizuri sana hiyo siku nini ukiwa huko town na mtu wa Uber mwenye ulikuwa umechukua Uber akaenda na vitu zako. I can remember
Obidan.
Yeah.
Obinna tu msamehe, msamehe tu na tuendelee.
Venye nimesikiza hii story saa hii, venye nimesikiza ni kama kuna watu wanataka ku make fame na huyu dem. But venye nasikia huyu dem ako innocent.
kabisa.
Venye nimesikiza hata venye anaongea, si umesikia hata akisema atakwambia kuna mtu alitaka aingie live na yeye. So I think huyu dem ako innocent, but kuna watu, yeah.
Hata kwanza sana sana huyo jirani, huyo neighbor wa Auma, ni Auma anaitwa jirani mgani huyo?
So I think kuna watu wanataka, I think wanataka tu confirm na yeye, but sidhani huyu demu anakaa innocent.
Na sana sana majirani pia wako na wivu na yeye.
Si unasikia hadi anakwambia yeah. So venye nimemsikia akiongea, she's innocent ukweli.
But story, unajua
'Cause angekuwa mtu mwenye amesikiza chenye ambiwa angekukana hapa, angekukana, but amesema ukweli wake na hata amesema atakushow, unaona? So venye ama sijui utaenda kumtembelea ama nifanya, alafu utaongea na yeye muone ni shida inatokea wapi. Alafu pia hapo kwa kumuuliza maswali, by the way, unaona tu hata huyu dem kuna vitu zingine hawezi jibu kwa haraka haraka, vitu zingine akifika kujibu hii ashaulizwa hii, ashaulizwa hii, unaona? So just give us second chance, alafu tuone venye kutakuwa.
Haki dunia kunanga mtu anataka
Amsamehe tu, amsamehe 'cause huyu dem venye ameongea, she's innocent.
kunanga mtu anataka He's innocent. Kwanza huyu jirani yake mimi ndio mbaya sana shetani, sijui alikuwa anaitwa Uma.
Sana sana. Huyu demu anaitwa Auma. Ni wivu ako nayo.
Ni mbaya.
Maybe Joy amempita, amesaidiwa akampita. Wewe Auma, wewe
Huyo Auma ako na wivu sana kama Joy
Yako.
uko na wivu wewe Auma.
amewapita, ameendelea. Mbona hakusema hiyo wakati sasa ndio anakuja?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.